Mengi sana kuhusiana na vifurushi vipya vya Azam TV. Ni kuambie namna gani utaweza kupata channel zetu za michezo kupitia Azam Play, Azam Plus pamoja na Azam Pure kuanzia kifurushi cha shilingi 18,000, shilingi 23,000 pamoja na shilingi 28,000. Bila shaka humu utashuhudia uhondo wa channel zetu za michezo Azam Sports HD pamoja na Azam Sports 2. Lipia sasa, badilisha kifurushi chako sasa ufurahie burudani ya channel zetu hizi. Kwa wiki hii kuna nini? Nikwambie, kaa hapo hapo Sports Diary maalum kwa ajili ya kukufahamisha. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL inaelekea patam, ni vita ya kuwania usukani tu kwa sasa. Raundi hii ya 4 ya VPL, unadhani nani kukaa kileleni mwa juma hili? Mabingwa watetezi Yanga wanarejea nyumbani uwanja wa Uhuru kualika wana Kuchele Ndanda FC ya Mtwara. Yanga anarejea baada ya kuvuna alama 4 za ugenini. Alianza kwa ushindi wa goli 1-0 uwanja wa Sabasaba Njombe mji dhidi ya wenyeji, kisha akaelekea Songea uwanja wa Majimaji na kulazimisha sare dhidi ya wanalizombe Majimaji FC. Ndanda FC wenyewe hawako pabaya sana, hasa ukizingatia matokeo ya alama 4 kutoka katika mechi 2 ndani ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya ni jambo la kupongezwa. Ndanda imewashushia kichapo Mbeya City, timu ya kizazi kipya, kabla kutoka sare ya bila kufungana na jeshi la magereza Tanzania Prisons wa jela jela.
Weka kule goal!
Mabingwa ngao ya jamii na Azam Sports Federation Cup, wekundu wa Msimbazi Simba wanaanza kampeni ya ugenini. Safari ya kwanza ni CCM Kirumba Mwanza kukabiliana na Mbao FC mjini humo. Mchezo huu ni marudio ya fainali ya Azam Sports Federation Cup msimu 2016 2017 uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Simba wakiibuka mabingwa na kupata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania kimataifa kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu.
Abdi Banda akiongoza shughuli hiyo, anafanya mzee Frederick Blagnon. Yes! Ivory Coast Frederick Blagnon anamfanya Kassim Majaliwa Kassim waziri mkuu atabasamu kwa furaha. Helwa, helwa, uwanja wa Jamhuri, maajabu yanaonekana jioni leo. Hii ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam.
Tanzania walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa nafasi ya namna hiyo, ikapikwa nafasi ikapikika, ikaletwa juu, akatuliza kwa guu la kulia, akakunjuka fataki la mguu wa kushoto. Frederick Blagnon, mpira wa mbali wa Abdi Banda unaingia ndani ya 18 na kumkuta Mperekosti akiwa ametoka kwenye lango lake. Benedict Haule anapishana na mpira.
Drama ni drama, Pascal Frederick Blagnon, Simba 1 Mbao 0.
Moja kati ya nafasi ambazo Simba alikuwa anasubiria kwa hamu kubwa, Dodoma alikuwa anasubiri kwa hamu kubwa.
Makanga Boniface anapeleka mbele kule, Ndaki, nafasi nzuri kwa Mbao, Ndaki 1-1. Maajabu katika uwanja wa Jamhuri. Mbao wanaandika bao la kusawazisha, wanaoshangaza Simba ni drama nyingine. Helwa, helwa kwa mara nyingine, upande wa pili raha, uchoto uchoto kwa Simba, 1-1.
Ni raha ya aina yake kwa washabiki wa Mbao. Mbao wamerudi mchezoni sasa. Ilionekana kana kwamba hakuna hatari yote, kapigwa mpira kutoka ng'ambo ya pili ya uwanja, akatoka nyuma, akaanza kukimbia taratibu Ndaki Robert, akabaki na golikipa katoka katika mazingira ambayo golikipa anaruhusiwa kudaka, golikipa anapigwa kanzu. Wanasawazisha Mbao. Raha ya mchezo inakuwa sasa nusu kwa nusu. Uwanja uliinama kidogo, lakini Robert Ndaki ameunyanyua uwanja, umekaa level kama unavyotakiwa uwe kwa mujibu wa kanuni na sheria za FIFA.
Maridadi sana Ndaki Robert, kila mtu anawaza kichwa. Yes, 2-1. Tunaendelea kushuhudia maajabu makubwa jioni ya leo. Simba wananyanyuka.
Kupokezana ni zamu ya Simba sasa kuimba. Furaha imerudi tena Msimbazi, na kwa dakika namna zilivyo utokee muujiza tu, lakini ni dhahiri kombe milioni 50, tiketi ya kombe la shirikisho barani Afrika vinakwenda Simba vyote vitatu kwa wakati mmoja.
Je, Simba kuendeleza undava mbele ya vijana wa Etienne Ndayiragije au vijana hawa wa Rock City kulipa kisasi? Mchezo huu pia tunauita The Return of Goalkeeper Emmanuel Mseja na Jamal Mwambeleko. Wawili hawa wanarejea kwa mara ya kwanza kucheza dhidi ya waajiri wao wa zamani Mbao FC. Lakini Mseja, Mwambeleko pamoja na Yusuf Mlipili pia wanarejea katika kambi yao ya zamani Rock City Mwanza. Itakumbukwa Mlipili alisajiliwa na Simba akitokea kwa wanakisha mapanda Toto Africans Jiwe la Mtoni. Na hii ndiyo ratiba ya mechi zingine za VPL weekend hii, ambapo vinara wakatamiwa wa Mtibwa Sukari na wenyewe wanaenda Mabatini kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Karibu katika ulimwengu mpya wa ushangiliaji kwenye VPL msimu 2017-2018, yaani ni kama mbele vile.
Mashabiki wa Majimaji wakati wa mashabiki wa Yanga na wenyewe wanaimba wimbo ule ule waliokuwa wanaimba Majimaji. Mashabiki wa Majimaji wakati wa mashabiki wa Yanga na wenyewe wanaimba wimbo ule ule waliokuwa wanaimba Majimaji.
Inawezekana huu ukawa ndio wimbo mtamu.
Na mtindo wa kushangilia ule ule.
Wiki hii ni bandika bandua ndani ya La Liga, ligi kuu soka nchini Hispania, mubashara ndani ya Azam Sports HD, channel namba 105 kwenye kingamuzi cha Azam TV. Kikosi cha Tanzanite, timu ya taifa wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20, kinarejea kutoka nchini Nigeria baada ya kukamilisha kibarua cha kwanza cha ugenini walichokubali kipigo cha magoli 3-0. Mchezo huo ni mchezo wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia kwa wanawake mwakani nchini Ufaransa. Na sasa wanarejea wakiwa na kibarua cha nyumbani Septemba 29 mwaka huu. Azam TV, sisi ni soka, burudani inaendelea. Je, unatamani kuwaona vimwana hawa wa Bongo? Basi karibu kwenye familia ya Azam Sports HD pamoja na Azam Sports 2.
Nakupenda, nakupenda.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa, kikosi cha Tanzanite kinajifua kuelekea katika mbio za kuwania kutinga fainali za kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 20 zitakazofanyika mwakani nchini Ufaransa. Tanzanite ilianzia ugenini jimbo la Benini nchini Nigeria kucheza dhidi ya wenyeji wao The Falconets, makamu bingwa wa kombe la dunia kwa mwaka 2010 na mwaka 2014, ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Baada ya kukamilika kwa raundi ya awali ya mchujo iliyoshirikisha jumla ya timu 6 ikiwemo majirani Kenya, Tanzania imepata nafasi ya kuanzia raundi ya kwanza dhidi ya vinara wa soka la wanawake Afrika, Nigeria, kabla ya kuwaalika tena nyumbani Septemba 29 mwaka huu.
Maandalizi yameenda vizuri kwa kiasi cha 75% tumeenda vizuri.
japokuwa kuna maeneo kidogo hayakuwa sawa, lakini wamejitahidi watu wa utawala na sisi tumejitahidi mafundi, tunaelekea kuzuri. Tumetengeneza vitu vingi kwao na tushawaweka tayari kuambia kama tukishindwa hiki tutafanya hiki, tukishindwa hiki tutafanya hiki. Kwa hiyo tumetengeneza vitu vingi kwenye vichwa vyao, kwa maana kunaweza kutokea mabadiliko ya kiufundi kwenye mchezo.
Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina la
Baada ya kukabidhiwa bendera na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Yusuf Singo, Tanzanite iliondoka nchini usiku wa kuamkia Septemba 14 kuelekea Nigeria, wakiwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao hawana uzoefu katika mashindano ya kimataifa.
Katika kikosi kizima tuna mchezaji ambaye hakucheza mwaka jana actually, ila alikuwa kwenye timu ya under 20 kwa sababu alikuwa hajafikia umri huo, yuko mmoja. Waliobakia wamepita umri, tumewaacha. Kwa hiyo tuna mchezaji mzoefu mmoja ambaye ndio nahodha wa kikosi hichi.
Kile tulichofundishwa tumekipokea na tunakifanyia kazi na tunatarajia kukifanyia kazi zaidi ya ambavyo ticha katufundisha kwenye mchezo wetu unaotangulia dhidi ya Nigeria. Walikuja walicheza na timu kubwa, washawahi kucheza na timu kubwa, washawahi kucheza na under 20 iliyopita. Kwa hiyo tunawafahamu.
Najisikia vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama. Namuomba tubariki na Watanzania, naombeni dua zenu mpate kutuombea, na sisi tunaahidi hatutawaangusha, tutaenda kujituma.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu katika maisha yangu nilikuwa na ndoto ya kuja kucheza national team. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuchaguliwa. Mimi naomba Tanzania watusaidie kutuombea tunapoanza safari yetu mpaka tutapofika, wasikate tamaa, waendelee kusupport.
Tanzania, Tanzania, ninapokwenda safarini, kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 19 kutoka shirikisho moja la soka la Afrika linalowania nafasi mbili kwenye fainali za kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 20 mwezi Agosti mwakani 2018 nchini Ufaransa. Kwa sasa Tanzania ipo katika nafasi ya 18 Afrika na nafasi ya 108 duniani kwenye viwango vya ubora wa soka la wanawake ulimwenguni, wakati Nigeria ndio wababe wa Afrika na wapo nafasi ya 35 duniani.
Rings. We have now taken over your radio.
Supreme competition is about to begin above the rim. Finessing it moves is animated. Once I get the ball in, I can't be deflated. A rugged part of my monsters is getting money. When clicks get the bugging, I'm snatching up their bunnies. Every step I take shakes the ground.
Wiki hii ndani ya Mchomo tutakuwa na mambo kadha wa kadha, lakini kama ilivyo ada, swala la ligi ya mpira wa kikapu nchini ndio huwa linapewa kipaumbele, na tutakuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini John Nash pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ufundi Michael Mwita ambao walikuwa nchini Marekani kuweza kuangalia maendeleo ya vijana walioko kule Marekani, lakini pia kupata utaalamu wa kifundi na msaada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania inakuwa katika ubora wake na kuweza kushiriki mashindano mbalimbali. Wametembelea miji mbalimbali huko, lakini zaidi kwenye Mchomo utapata kufahamu hasa kile ambacho kocha Marekani wa timu ya taifa ya Tanzania amekiongea na kukiandaa kwa ajili ya timu ya taifa. Upande mwingine tutarudi kuangalia playoff ya RBA ambayo ilisimama kutokana na kifo cha mmoja kati ya makocha mahiri wa mpira wa kikapu Evarist Mapunda. Kwa hiyo basi wiki ijayo shughuli hiyo itaendelea kama ilivyo, huku kukiwa kuna timu kadhaa zilizokuwa katika sita bora zikionyeshana umwamba kabla ya kwenda katika hatua ya fainali. Na kwa kule Marekani mengi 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 yatakuwa yanatazamwa. Carmelo Anthony amefanya mazoezi na Chris Paul, amefanya mazoezi pamoja na James Harden. Je, anaelekea timu ya Houston Rockets? Vile vile bado gumzo linaendelea kuhusiana na swala la kiatu Under Armour na Nike, Kevin Durant dhidi ya mwenzake Stephen Curry. Ingawa alionekani kuwa Athiri wote wawili, lakini utamu unaendelea. Hayo ndio ambayo yatakuwa katika Mchomo. Usiondoe macho yako siku ya Ijumaa kuweza kuona nini kinachoendelea katika Mchomo.
Rings. We have now taken over your radio.
Supreme competition is about to begin up off the rim. Finessing it moves is animated. Once I get the ball in, I can't be deflated. A rugged part of my monsters is getting money. When clicks get the bugging, I'm snatching up their bunnies. Every step I take shakes the ground.
Usikose kutembelea kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook Azam TV TZ, Instagram @AzamTVTZ na Twitter @AzamTVTZ. Tunayo pia YouTube channel yetu Azam TV. Tunarejesha fadhila kwako kwa kukupa nafasi ya kuzungumza nasi kuhusiana na channel zetu za michezo Azam Sports HD pamoja na Azam Sports 2.
Kwanza niseme kwamba mnafanya kazi nzuri sana ya kuanzisha hizi channel mbili, kwa maana ya Sports HD sasa ambayo imebase sana kwenye kuonyesha La Liga, lakini pia Sports 2 ambayo inanivutia sana sababu mimi ni mpenzi wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nafurahi sana napokuwa naona mechi za hapa nyumbani. Utofauti ni mkubwa kwa sababu ushasema Sports HD, kwa maana ile ni Sports HD ina muonekano angavu na lakini pia naweza sema ina experience kuwepo hewani, tofauti na Sports 2 ambayo naweza kusema mpaka sasa ina mwezi mmoja toka imeanzishwa. Kwa hiyo tofauti bado upo. Haja ndio, kwa sababu bado kuna demand kubwa sana ya wapenzi wa michezo kupata fursa ya kuwa na channel ya ziada, kwa sababu ilikuwa inaonekana Sports HD ilikuwa inazidiwa. Kulikuwa kuna baadhi ya mechi ambazo unakuta ni mechi muhimu zilikuwa zinakosa nafasi ya kuonyeshwa. Kwa hiyo kuanzishwa kwa Sports 2 inatoa nafasi pia kwa zile mechi ambazo zilikuwa hazionyeshwi ama vipindi vya michezo ambavyo vilikuwa havipati nafasi vinaweza vikapata nafasi sasa. HD ni La Liga. La Liga kwa sababu inatupa fursa ya kuiangalia La Liga, kujua timu za Spain. Hicho ndio kinachonivutia sana sana, lakini pia hata kipindi cha Sports Diary ambapo nimekuwa kipindi changu kwa muda mrefu sana nilikuwa nikikifuatilia, lakini pia kipindi kingine ni cha Racing Show kwa sababu mwenyewe pia napenda mambo ya race, kwa hiyo nakipenda sana kipindi cha Racing Show. Lakini kwenye Sports 2 bado kuna vipindi bado havijaanza kunivutia sana, lakini napenda sana kwenye kipindi ya sasa uchambuzi, wanapokuwa wanachambua ligi kuu huwa wananivutia sana. Racing Show kinachonivutia ni racing yenyewe kwa ujumla, kwa maana watu wanavyoendesha magari yao. Ukiangalia kuna kipindi walikuwepo Iringa, kuna kipindi walikuwepo Bagamoyo. Kwa hiyo inanivutia jinsi watu wanavyoweza kuendesha magari yao na kuweza kucontrol, kwa sababu kwanza ukiangalia ndize ni rough road, na maana rough road ina mambo mengi. Kuna sehemu kuna mabonde, sehemu unakuta barabara haipo vizuri kabisa, lakini watu wanaweza wanaendesha gari kwa spidi, lakini wanazicontrol vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinanivutia sana, kuonyesha jinsi gani wameweza kubobea katika fani zao. Lakini pia inaonyesha kwamba mchezo ni kiwanda kikubwa sana, kwa maana inahitaji uwekezaji tu, kwamba sponsors wajitokeze kwenye mashindano kama yale, kwa sababu bado haijapata jina kubwa sana, kwa sababu hata mwendesha show mwenyewe naona anajitahidi sana, kwa ana energy kubwa, anajitahidi kupambana na kipindi chake, lakini naamini namtabiria makubwa sana huko mbeleni. Muhimu au exception tu, kwa sababu kipindi chake hamna show nyingine kama ya kwake hapa nchini.
Kwa hiyo asibweteke, ya msingi azidi kupambana na azidi kuwa tofauti kila siku. Nianze kwanza kwenye Sports 2 kwa sababu hii ni channel mpya, kwamba naamini bado ina mapungufu wa sasa kwenye kuonyesha hizi mechi zetu za ligi kuu hapa Tanzania bara, kwa sababu tunaamini kwamba kuangalia mechi kwenye kupitia kwenye TV inatoa fursa ya kuona vitu vingi sana, kwa maana kunakuwa kuna slow motion, kuna marudio tofauti tofauti. Kwa hiyo bado inaonekana kuna vikwazo vipo kwa maana ya vitendea kazi sasa kwenye kutatua baadhi ya changamoto uwanjani, kwa sababu unakuta kuna sehemu wakati mwingine settings za kamera zilipokuwa zimekaa inaweza ikawa kuna maswali mengi kama iko offside ama iko offside. Tumeona kwenye mechi nyingi ligi kuu zimekuwa zikitokea hizo changamoto. Kwa hiyo naamini wao wanatakiwa wawe wa kwanza kuondoa hivi vikwazo na hizi changamoto za viwanjani, kwa maana watu wanapotaka kupata kitu, kwa maana clip, kuona changamoto isiwe kikwazo pia, kwa sababu wakati mwingine pia TV nayo imekuwa kikwazo kwa kuongeza utata, kwa sababu mpira wa miguu ni it's a natural game, kwa maana lazima ibaki vile vile kuwa natural, na ule utata wa ubishani wa mashabiki ndio unapelekea kila siku mpira kuwa hai. Sasa lakini wakati mwingine pia lazima tupate usaidizi wa kupata matokeo mazuri. Naweza kusema mpaka sasa bado, lakini natarajia kwamba ni changamoto ambazo zipo na wahusika wanazifahamu, naamini watalifanyia kazi na hatimaye watakata kiu yangu huko mbeleni.
Tunatoa fursa pana kwa wewe shabiki wa Azam Sports HD pamoja na Azam Sports 2 kuzungumza nasi, kutuambia kama tuna mapungufu, kama tuna mazuri ambayo tunakufurahisha tangu kuanza kwa msimu huu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na La Liga ambayo unaipata mubashara kupitia channel zetu hizi. Karibu sana tuzungumze nawe, usisite kwa wakati wote kutuandikia maoni yako kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, tukutane tena juma lijalo.